Jumamosi nyingine kabisa iliyo bora ambayo miongoni mwa Jumamosi hizi mimi nafurahi sana kwa Mwenyezi Mungu kunipatia afya njema sanjari na wenzangu pia, nanyi mmemshukuru sasa hivi Mwenyezi Mungu kukupatia afya njema, na pia wale wote ambao leo hii kwa bahati mbaya labda wamepata matatizo yoyote kuhusiana na miili yao, yani nazungumzia afya, basi Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape tena kurudi katika afya zao kama awali. Ya kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni BOC, yani Best of Comedian, kinaleta kwenu nami Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, nikiwa hapa hapa ndani ya BTV. Hiki ni kipindi kilicho bora kabisa ambacho kinakuja katika siku ya Jumamosi na Jumapili muda saa 12. Naomba usiondoke katika TV yako, uketi hapo hapo upate show, upate kucheka, upate burudani. Lakini kidogo tunakuja na vitu fulani fulani hivi vya wewe kukufanya usitoke hapo katika kiti chako. Alafu kuna kitu fulani naomba nikwambie wewe shabiki, wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi BOC, yani Best of Comedian, unaitazama BTV, yani Barmeda Television. Usiondoke, alafu nakuomba leo napokea simu, nitakapokuwa nimeziruhusu simu kuja, basi wewe upige simu alafu niambie. Tunaongea mawili matatu tu kuhusiana na simu. Sitaki sana useme nani mkali nani nini, nataka tu simu au unaonaje kipindi kikoje na nini. Basi unaweza hata ukasema fulani mkali pia unaruhusiwa, siwezi sana kukufunga, unaruhusiwa kitu kama hicho, mimi nakipokea pia. Na pia nitakuja kusoma ujumbe mfupi ambao unanitumia hapa kupitia nambari unazoziona hapo katika skrini. Na pia wale ambao kuna kitu fulani leo nitatambulisha kitu fulani kinaitwa macho break kodo kodo. Yes, yani ikifika muda fulani basi nitaomba break kodo kodo, utaipata wewe kutoka studio, itakuwa inaletwa hapa hapa, nawe utaweza kuangalia. Alafu mwisho unaweza ukaja ukapiga simu ukatoa na wewe una yapi ambayo leo yamekuvutia, nini ambacho umekiona unachokipenda. Yes, napenda kitu kama hicho. Alafu pia kwa wewe ambaye simu yako ina access ya WhatsApp, basi unaweza ukaji angalia wewe mwenyewe ukajipigia picha yako alafu ukasema unatuma WhatsApp hiyo kile kichekesho chako kwetu, na wewe unaweza kujiona moja kwa moja kupitia runinga yetu. Alafu tunaongea ongea kidogo mawili matatu hapo katika simu. Namba yetu ya WhatsApp ni 0684111555. Yes. Kuna kitu naomba nikujulishe. Hakuna mtu ambaye mwenye ndugu wengi hapa Tanzania kama konda wa daladala. Kiukweli kabisa makonda wana ndugu wengi. Kwa sababu unamkuta konda wa daladala, yani yeye kwa idadi ya ndugu waliokuwa nao afanani na mtu yoyote. Yani kila konda utakayemuona kwenye daladala, mtazame vizuri, utakuta ana ndugu wengi sana na ana upendo. Anayeongoza kwa upendo ni konda. Yani akikaa tu utamsikia anaanza, mama unaenda? Baba twende twende, baba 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 twende, shangazi twende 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 twende, dada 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 dada, huku huku huku, dadangu, kaka kakangu, huku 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 huku, mjomba mjomba mjomba, njoo upande humu, njoo upande humu, babu babu babu, njoo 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 njoo, dereva subiri subiri subiri, anakuondoka, bibi bibi njoo bibi, yani wote ni ukoo wake. Na wapenda sana makonda kwa sababu ninyi mna ndugu wengi sana. Kokote pale konda ulipo, jipigie makofi kwa sababu wewe una ndugu wengi sana na unawapenda ndugu zako. Kuna siri nyingine ambayo ngoja mimi nikupe kidogo. Ukimkuta mwanamke ambaye anaanza leo kupata mwanaume mpya, utamuona manjonjo yake. Lakini usisahau kwanza mwanaume pia ambaye leo hii kama ni kijana amepata mwanamke mpya, cha kwanza kama kijana anaanza kwanza ajitayarisha, anapiga mswaki. Akimaliza kupiga mswaki anavaa boxer mpya, ndo anatoka. Akiingia kijiweni, kila mtu akikuta anaongelea kuhusu habari za wanawake, yani anashtuka kama wa kwangu kama wa kwangu. Ila wanawake nao ndo wao nao wana vituko vyao vile vile. Mwanamke utamuona tu anavyokuwa amebadilika. Kwanza anakuwa na haraka haraka kama muuza utumbo, maanake muuza utumbo hajui unachacha saa ngapi ule utumbo. Akiambiwa kapike ataunguza tu haraka haraka aondoke. Alafu akikutana sasa na ule mwanaume kama amekaa pale kwenye msosi, we mtazame tu, ataagiza chipsi, kuku, mayai, alafu anakula taratibu taratibu, alafu anabakisha sasa, vile atakavyobakisha ni plate nzima. Au ndio wanawake. Sasa wewe mchukue huyo mwanamke na huyu mwanaume wapeleke sasa nyumbani wazoeane. Ule uoga sasa pale unakuwa umeisha.
Sasa wakikaa kuanzia bajeti zao wameshazizoea wenyewe, utasikia mtu anamwambia mwenzake, sio tena chipsi kuku wala sio wali maini. Utasikia anaanza mama vijawa, angalia pale kuna dagaa kauzu, utatengeneza kidogo na nguna. Anakuja mwanamke naye baba si hawezi, leo nina hamu na dagaa la kuchemsha chukuchuku, sio tena chips. Hizi ndio taratibu za kimaisha, na ikiwezekana, samani kama nitakuwa nimekosea, ikiwezekana hata kale kapumzi kapyu mtu anaweza kakatoa mbele ya mwenzake kwa sababu wamezoeana. Tupate kwanza kodokodo kutoka studio, alafu mimi na wewe tuangalie, tupate kwanza, nasema tupate break kodokodo, alafu tucheke hapo hapo mimi na wewe pamoja.
Yesu ni komando wa vita.
Yaani kwa mfano wewe sasa ndio huyo mtoto, yani hapo unakimbizana na kuku. Unajua kuna vituko fulani ambavyo yani kwa kweli mtu ukiviona unafurahi. Yani kuku na wewe mtoto, yani ni bonge la picha, yani bonge la surprise. Huwezi ukaamini kama kuku naye anaweza akakuchekesha, kuku anaweza akakupa ucheshi. Sasa hebu assume au jiulize tu ni watu wangapi ambao wameweza kuwa na fikra kama hizi za kufanya mchezo na kuku. Au kuku, unafikiria kuku anaweza kweli kumtisha mwanadamu? Sasa leo umeona hapa ndio kwenye break kodokodo. Yani nikisema break kodokodo, basi ni vitu kama hivyo ambavyo nakuletea hapa na wewe unapata kuenjoy, unapata kucheka, unapata kufurahi. Hizo ndio zinaitwa break kodokodo. Yes! Kaa hapo hapo katika TV yako, usiondoke. Nitakwambia nani muda si mrefu, nani anakuja baadaye, alafu nitakwambia nini kinafuata tena, nitakujulisha tena nini kinakuja tena. Kwa hiyo kaa hapo hapo, labda ngoja nikueleze. Kama ukiwachukua watoto ukiwapa mtihani, uambie sasa nawapeni mtihani, mchague nyinyi watoto wadogo mnataka mkatupwe wapi ili mlelewe. Kwa sababu unapomchukua mtoto huyo wa mtaani, labda umemtupa sehemu, kuna sehemu unapomtupa wewe unayetupa unataka akalelewe. Sasa mtihani ukiwapa utaona wanavyoanza kuchagua. Asilimia kubwa wa kwanza utakuwa na jibu la asilimia kubwa nimepata A, wengine watapata B, lakini kuna wengine watapata 0. Yaani hamna hata herufi. Sasa hawa wa mwisho watawauliza kwamba kwa nini huku hamjachagua? Wa kwanza wote watang'ang'ania kwenda sokoni. Ukimuuliza kwa nini, anakwambia ukinitupa sokoni nitakutana na maembe, nitakutana na machungwa, nitakutana na machenja, nitakutana na chakula, nitakula, nitashiba. Kwa wengi watachagua sokoni. Kwa hiyo mtoto akitupwa sokoni ameneemeka. Kuna mtoto mwingine au atakimbilia kutupwa Barmedas TV. Ukimuuliza sababu atakwambia ninaona BOC, alafu nitaingia katikati kabisa ya TV mle kwenye mitambo niwe naona kila kitu. Sasa ule wako huyu mwingine umwambia unatupwa Ikulu, anasema Ikulu siendi. Ukimuuliza kwa nini, nikifika naambiwa tu hapa kazi tu, lipa kodi. Yeah, tupate kwanza break, alafu kirudi nitakwambia nini kinafuata.
Flashdance. Flashdance. Flashdance.
Namleta hivi sasa kwenu Mayara, naye anakuja hapa, atakuja kufanya ya kwake. Pia anavyo vitu vingi ambavyo leo nataka akupe. Yes, namleta kwa style ya Saruti. Thank you very much for watching this show.
Yesu ni komando wa vita.
Yap, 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 yap. Najua unatazama.
Vilivyo kabisa hapo BTV, yani BOC, Best of Comedian Show. Naamini hapo unapotazama kiukweli yani utakuwa umepiga hatua kubwa sana ile kutazama tu BOC, Best of Comedian Show. Malale nakupa staili nyingi nyingi yani. Ni kweli wabongo wana staili nyingi za kufanya vitu yani. Unakuta mbongo labda kama anadaiwa deni. Sasa labda mdeni wake yuko pande huko kaje hivi. Wewe una kawaida moja, anaweza akavunga kabla anafumba jicho hili. Hii jingine alifanya alipindisha na kuangalia unakuja ama huji. Yaani alifanya hivi. Anaangalia, anakuja huko. Afu ukiona huyo mdeni wako anakuja kwa kasi na unafunga. Siku hizi simu zimewarahisishia watu simu. Mtu anachukua simu tu hapo. Anafunga, "Halo. Niko sasa hapa nakuja, ngoja. Basi nakuja, nakimbia, nakimbia. Nakuja, nisubiri, nakuja." Kumbe hapa anasolve deni. Hizo ndo staili ambazo wengi wanazitumia. Wewe kuna staili nyingi sana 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 sana. Naona? Na vile vile Malale kazungumzia kuhusu daladala. Haujui daladala bana, huwa kuna vituko sana ukiwa ndani ya daladala. Kiukweli kabisa. Huwa kuna vituko vingi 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 sana. Hasa wewe unaitazama ukimiss kupanda daladala, kiukweli yani utakuwa umemiss mambo mengi sana. Maana tuna enjoy ndani ya daladala yani. Huwa tuna enjoy vipi unajua? Ikifika wakati ama ikifika msimu sasa konda anaanza kuomba ujira wake, change zile. Anaanza kuomba nauli. Sasa inafika tu anaanza kuchangisha nauli. Bwana vipi? Majibu ya wale abiria huwa kikweli mimi huwa na enjoy sana. Tasikia abiria anakuambia, "Ah, konda subiri. Nitakupa baadaye." Nasikia mwingine, "Ah, konda subiri. Ikisimama nitakupa." Naona yani sasa ziko nyingi. Utamsikia mwingine anaomba sasa hela. Ah, mwanangu hela vipi? Ah, konda haina shida. Ikisimama nitakupa huko mbele. Yaani hizo ni style hizo. Mimi konda mimi nishalipiwa huko nyuma. Hizo zote style hizo. Ah, konda subiri. Naona? Subiri nitakupa nyuma huko. Anakupa nyuma huko huyo. Anakupa mamkubwa anakupa nyuma huko. Sasa unakuta mamkubwa mwenyewe labda kaishi Zanzibar. Lazima naye awake, aje na hasira, aje na nini kwamba wewe vipi tena? Kwa hiyo hizo ndio style kiukweli, ukiwa kwa daladala unapata kuenjoy sana yani. Mambo mengi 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 ndani ya daladala. Au sio bana? Na kuna kitu kingine unakuta mtu labda ana matatizo ya kikwapa. Unaona mtu ana matatizo ya kikwapa, labda kikwapa cha kikwapa, nadhani nikizungumza kikwapa umenielewa wewe unanitazama. Yaani kikwapa, harufu ya kikwapa. Maana harufu ya kikwapa ziko za aina nyingi. Kuna harufu ya kuna kikwapa cha mdomo, eh? Kuna kikwapa cha kwenye kwapa yenyewe. Kuna wengine ndugu zangu na mimi wanakaa mpaka shati inakuwa ya njano. Yaani shati unakuta afanye hivi njano, afanye kuhusu kwa dada na kaka anaweka hivi. Hana wasiwasi wote yani. Eh? Mtu wengine bahati mbaya sina sijui amekulia kwa Osama, anataka amwige Osama kufuga kikwapa ndevu, basi anafuga naye ndevu za kikwapa zinachungulia. Alafu zinakuwa zinalio kokokoko ule. Hizo staili wengi wasitumia. Sasa unakuta mtu labda anaenda akaenda labda kununua perfume. Kwa kuwa ishaambiwa ni perfume inatibu kikwapa. Sasa mwanzo mimi kachukua, yeye hajui kinachoendelea. Anajua kikwapa hivyo, ishaambiwa una kikwapa cha mdomo, anachukua enda kupulizia mdomoni ili harufu ya mdomo iweze kutoka. Naona hizo ni style tu hizo. Kitu kingine kiukweli, ukitaka kujua wanawake wengi wajifunga ushungi. Kiukweli hapa wanawake wengi sana wanajifunga ushungi. Ushungi unapozungumzia ushungi, yani ushungi usadati. Ni wanawake wengi sana wanajifungaga. Ila wewe huwezi amini kama wanajifunga. Ila ukitaka kuamini wanawake wengi wajifunga ushungi, nenda kwa mganga wa kienyeji. Kaa tu pembeni kwa mganga wa kienyeji, ukae set up, usikilizie, utulie namna hii. Utaona kila mtu anatoka anajifunga hivi ushungi. Afa ukicheka anaitwa nani? Anaitwa Regina. Anaitwa na nani? Majina ambayo Kikristo, lakini akajifunga ushungi smart safi. Jiulize kwani kajifunga? Kajifunga kwa sababu ya chale. Wanawake wengi wanapigwa chale hapa ta ta ta. Sasa ili akitoka kwa mganga pale sasa asema damu zile zinaweza zinatilika namna hii. Naona? Kwa hiyo ukitaka kujua wengi wajifunga ushungi, Ni sehemu za waganga wa kienyeji. Naona? Okay. Na sasa tunaingia katika segment moja ambayo ni matata, burudani ya kutosha. Inaitwa Black Kodo Kodo. Naposema black kodo kodo, yani unapata black huku na kodo kodo, unabatasamu. Unacheka mpaka jino la mwisho linaonekana. Afu cheke kizungu, cheka tu hivi kizungu hivi. Naam. Yaani unacheka kizungu, kisomi. Hem tupate black kodo kodo. Yeah.
Yesu ni komando wa vita.
Hello. I'll see you in the evening. Bye. Advanced technology.
Hello. हाँ, नहीं नहीं, okay bye. Advance technology.
मेरा फैक्स आ रहा है। Advance technology.
Hello. I'll see you in the evening. Bye. Advanced technology.
Hello. हाँ, नहीं नहीं, okay bye. Advance technology.
मेरा फैक्स आ रहा है। Advance technology.
Hiyo ndo break kodo kodo. Yaani unapata break afu una kodo kodo, unacheka huku ukibatasamu mwenyewe. Kiukweli yani. Hizo ni unadhani umecheki style ya kupokea simu. Kila mmoja na style yake. Mmoja akupa taizi hili, mmoja akupa taizi. Sasa taizi la mwisho wale wenyewe mpaka wameblow wenyewe wanasema yeye kweli yani. Hizo ndio nikumbusha bwana mmoja kamkaribisha baba mkwe wake. Wako wawili chumbani. Sasa ghafla jamaa sio ilikuwa na matatizo ya tumbo, akaachia fuse. Ashakum. Yaani fuse ule unakuwa unapiga mkali sana ule. Ukiupiga ule kiukweli ni mkali mno. Ukaja kwa kasi sana mpaka baba mkwe akabidi afanye hivi. Jamaa akaishtukia, baba, najua jana niliua panya humu. Sasa panya unasumbua sumbua sana panya. Baba akamjibu, ah, kweli. Naona panya walikuwa wanakula kinyesi. Kwa hizo ndo size yenyewe. Hebu muache tupate break kwanza. Then au halafu, maana wabongo washazoea kusema halafu then. Yaani anaongea Kiswahili, anaweka Kiingereza kwamba halafu then tupate nini? Tupate break. Hizo ndo staili za wabongo.
Yesu ni komando wa vita.
Yes. Yeah. Baki hapo hapo Wangu, ikifika mwishoni mwishoni hivi zile dakika 15 za kumalizia, ninaomba kabisa yani upige tu au upige picha yako fulani vya amazing, picha yako fulani ya ucheshi au kiklipu kidogo tu cha ucheshi ututumie sisi katika WhatsApp namba yetu ambayo sisi tunatumia. Utatuma kupitia nambari 0684 111 555, nawe utapata kushiriki pamoja nasi hapa hapa. Yani na maana wakati ule basi ile picha yako italetwa nawe utaiona hapo hapo katika runinga yako, utajitazama. Kwa hiyo usisahau, hiki ni kitu kingine fulani kizuri sana ambacho mimi nimekiamua kwamba au kampuni imenituma niwaambieni kwamba fanya hicho kitu, yani piga picha fulani amazing hivi alafu unatutumia chop. Umeona, kupitia nambari 0684 111 555, yani nambari 0684 111 555, 0684 111 555. So send out the WhatsApp through WhatsApp. That's we are going on. I'm going to do with you together. That's we will be sharing all of the things together here, like me and you. That will be in a screen, right? So in spite that you are apart from BTV, but you are together with that because that you're watching this show. Yes, if you're watching this show now, yes, umepiga hatua vizuri sana na kupenda. Kumbe kitu kimoja, ukienda kwenye misiba kule kuna style fulani za kulia, yani kila mmoja huwa anakuwa na style yake ya kulia. Kuna wengine akilia, kwanza sio kitu cha kuvumilika sana msiba yani sio niseme hivi basi ukafikiri nafurahia, hapana. Ila kwenye misiba huwa kuna vituko pale wakati mtu anapolia. Sasa unakuta kuna mwingine sasa pale ndio analia msibani, anakuwa na mbwembwe. Kuna mwingine analia huko anashabikia, utasikia alafu kuna mwingine akilia sasa yeye huwa analia kama simba mwenye njaa. Hii ni style ya kulia. Kuna mwingine huwa analia kama milio ya wanyama, wengine utasikia tu yaani mie huyu. Na kuna wengine huwa wanapenda kulia, akilia huwa anazomea. Oh, kaondoka huyo. Jamani mie. Yaani kwenye misiba kuna mbwembwe. Ila kuna vilio vingine sasa. Kwa mfano ukikuta aliyefariki alikuwa labda aliyefariki ni labda mwanamke. Sasa nisikilizie wale wanaume, au nisikilizie sasa wale ambao walikuwa wanategemea mali, walikuwa wanalelewa na yule, utakuta nao wanalia kinafiki nafiki. Ukiwauliza, ukiwasogelea pembeni, wakilia utasikia jamani kaondoka mie. Nani sasa ataendelea wanangu mie, jamani kaondoka. Mwingine sasa shule ndo imekufa, ile ada imeisha, kaondoka kulipia ada. Hiyo ni staili. Kama amefariki mwanamke, utakuta kuna wanawake wanajipitisha pale pa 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 mbele ya mume ili waolewe wao. Sasa wakimwona amewatazama wanalia kwa uchungu, wakajitengeneza viwanja vyao. Alikuwa anampenda mke wake. Yaani mpaka mwanaume atazame tazame. Samahani kidogo na mimi machozi yanatoka, unajua neno la kufiwa jamani ni zito kidogo, mtaniwia radhi. Yaani pale kila mmoja anakuwa na ya kwake. Sasa ukikuta mwanamke hakuwa akimpenda vizuri mume wake, yani upendo kabisa wa ndani humu moyoni. Sasa nisikilizie, siku huyu mwanaume akifariki, mwanamke utakuta anasema majina yote ya utani ya mume wake, utasikia kaondoka kiboko ya mashangingi, kaondoka yule bila tano halali. Yaani hiyo ndo style. Na akija mwenye baa kama kaondoka mteja wake, yeye akilia bia sio bia utanunua nani tena mie? Yaani kwenye misiba kuna kila vurugu. Tupate sasa hivi kwanza break kodo kodo, alafu kirudi tutaendelea. Usiondoke, baki hapo hapo katika TV yako.
Yesu ni komando wa vita.
Style unajua style, hii style nzuri, hii style ya kucheza kwa sababu mimi nimeipenda kwanza. Alafu mshikaji jasiri. Umeona? Kachukua kwa kakopo kake mwenyewe kaweka. Sasa hakujua kama katapiga pale kwenye nani, kwenye ofisi kuu ya maliasili ya utalii. Hakujua kama patagongwa pale kucheza kote kukaisha. Mpaka usikia pu. Yeah. Baki hapo katika TV yako hivi sasa. Namleta Mayara tena, anakuja kwa staili nyingine, naye namleta pia kwa staili ya saruti. Namkaribisha Mayara hivi sasa.
Yap, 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 yap. Yaani na imani moja kwa moja hapo ulipo, hapo unapotazama sasa hizi. Kiukweli una enjoy vya kutosha kabisa. Kwa sababu uko na BOC, uko na Barmedas TV, au sio? Kwamba sisi tunatangulia na wengine wanafuata. Jipigie makofi kwanza unatazama hapo. Piga makofi, piga makofi. Safi, yani umetisha. Yaani kiukweli umetisha kabisa. Unajua nini? Maisha ya sasa kiukweli ni tofauti kabisa na zamani. Zamani sisi tuliosomea wakati wa Nyerere. Yaani wakati wa Nyerere ilikuwa sasa ndo kafika mwalimu darasani. Mwalimu ndo anaingia tap, anakanyaga mguu anaingia darasani. Cha kwanza kila mmoja wenu lazima mtu anyanyue mkono hapa hivi. Unanyanyua staili. Unamwambia mwalimu. Yaani kwamba nina hapa. Nimesimama hapa na hapa. Rushwa ni mbaya, rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo na hapa siwezi kutoa rushwa wala siwezi kupokea rushwa. Na hapa kweli mbele ya mwalimu. Hapo ndio inafuata sasa, shikamo mwalimu. Ndio unashuka. Zamani hiyo walikuwa na staili ya namna hiyo ya maisha, ni mtu anakuwa na adabu. Ukifika kwanza unatoa ujumbe kwanza, yaani unaapa mbele ya mwalimu wako, then unafanyaje? Then ndio unatoa salamu. Hizo ndio staili ambazo tulikuwa nazo zamani. Unaona? Unakuta mtu, yani mfano sasa. Sawa? Chukulia sasa wewe sasa uko na mwanao. Uko chumbani na mwanao unambembeleza mtoto. Yaani sasa katoto kako ndo ka kwanza ndo umekazaazaa hivi. Umekazaa ndo katoto ndo first born yani. Afaka imekufanana wewe. Sasa hebu chukulia uchizi unaopataga pale. Kiukweli mtu unakuwa chizi. Unaona unakabeba katoto unakarusha. Ti, toto, toto, toto. Toto, toto. Toto, njoo, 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 njoo. Akaa hapa. Chi. Toto. Chiki, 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 chiki. Chiki, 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 chiki. Mbona kajambisha tumboni? Basi kakicheka mwenyewe unacheka kweli yani. Kiukweli. Utakuwa nusu chizi. Hizo ndo mtu yani zitakuwa zote ni furaha. Yaani unafurahia kwamba umepata katoto safi. Yaani unaenjoy safi na katoto kako. Hivi ulishawahi kumkuta sasa ndo msanii labda kaenda interview. Wakati msanii labda yuko interview, mfano labda yuko redioni au yuko TV, anafanya promo labda ya kwamba ana show, atakuwa na show usiku. Yuko interview sasa redioni, anasema hasa ndio hapa ajipromote, leo nitakuwa na show usiku katika uwanja wa Barmedas. Katika viwanja vya Barmedas. Sasa hapa nakwambia huwa kikweli yani wasanii wetu wanatuboa sometimes, wengine viswahili wanaviharibu. Utamsikia leo sasa hapa mji introduce kwa mashabiki wako na kutazama sasa hizi. Ya leo kikweli naomba sana mashabiki wangu mhudhurie kwa sana kwa sababu leo nitakuwa nakinukisha pale katika viwanja vya nani vya Barmedas. Nakinukisha leo. Leo nitatoa jamba jamba pale nitakijampisha. Hauna siri nyingine ya kuongea mpaka useme nitakinukisha. Sasa mtazamo kwamba utakinukisha nini? Sasa wengine kama mtu hapendi harufu itakuwaje? Si tunaogopa kuja. Bwana, umepiga hatua kunitazama sasa. Kwa kuwa umepiga hatua, ngoja nikuletee Black Kodo Kodo. Usiondoke kwa TV yako. Baki hapa hapo, baki na mimi. Baki na sisi. Check Black Kodo Kodo.
Flash them.
Yesu ni komando wa vita.
Naam. Hey. Najua kabisa kiukweli bila kuficha, wewe mtazamaji unanitazama, umeenjoy vya kutosha sana yani. Najua umeenjoy vya kutosha kiukweli. Umeburudika safi kuwa na sisi. Breaking Kodo Kodo. Yes, hivi wewe kweli mwanamume na akili yako kweli yani. Hata kama ingekuwa mimi kiukweli yani, tayari ningekumalizia na nkonzi. Ulafi ulafi mwisho wa siku unakuponza, unaibiwa wallet. Unaweza sema ukaibiwa hata wewe mwenyewe mzima mzima yani. Hizo huwa zipo, unaweza kusema ukaibiwa mpaka nguo. Wewe unajua mahabbat, unajua mahunjumat. Umetumia suli mzima, unakisisimka. Mwisho wa siku unabebewa wallet. Angalia sana. Okay, baki hapo hapo, baki na sisi. Attention kupiga simu kwa toa naye comment bwana vipi? BOC inakwendaje? Breaking Kodo Kodo inakwendaje? Vile vile wewe mwenyewe hapo ulipo, mshabiki wa comedy, unaweza ukajiselfie mwenyewe na kisimu chako, unajiselfie, unaweka comment chako kidogo vitatu pale, kisha unatumia kwa namba hizi hapo. Naona bana, ukishatuma basi na sisi tunashare pamoja. Na wewe unaweza kuonekana pamoja na Breaking Kodo Kodo. Hivyo basi endelea kukaa hapo hapo kwenye TV yako, sisi tupo mpaka dakika za mwisho. Andaa tu vocha yako, piga simu, ona vipi bana, Breaking Kodo Kodo, ucheshi uko vipi? Safi. Tuko na sisi, baki na sisi. Tupate break kwanza. Au sio bana? Yeah. Tupate break kidogo.
Yesu ni komando wa vita.
Yap, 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 yap. Nakwambia usiondoke, ubaki hapo hapo katika TV yako.
Baki na sisi.
Alafu hivi sasa huu ndio muda wa wewe kuweza kupiga simu na pia kutuma SMS hapa na SMS moja, lakini bahati mbaya hajaandika. Ndugu yangu hujaandika jina lako, unasema nimependa vichekesho vyako. Asante sana kwa kuweza kutuma ujumbe mzuri. Nitataja tu ili ujijue kama ni wewe. Nambari za mwishoni kabisa katika simu yako ni 224. Najua inakutosha sana mwanangu. Au vipi? Siku nyingine andika jina lako afu useme niko wapi, alafu unatoa comment yako, alafu na mimi nazipeleka hewani.
Haswa.
Piga simu hivi sasa uniambie unaonaje kipindi hiki? Kwa umekichukuliaje? Alafu nitapenda sana basi ukiniambia nini kilichokubamba zaidi zaidi zaidi. Yaani mimi nafurahi pia naposoma ujumbe kama huo, kwa hiyo usichoke, alafu usisahau ji mwenyewe chwa chwa, alafu tuma katika nambari ya WhatsApp yetu ambayo nimesema ni 0684 111 555, alafu tutashare ucheshi mimi na wewe. Oh, wanasema anaitwa Sakina. Sakina, asante sana kwa sababu unaenda na wakati.
Anaenda na wakati.
Asante sana, najua wewe ni mmoja kati ya mashabiki wazuri sana wa BTV na BOC, yani Best of Comedian, kwa sababu hapa hapa kati nasema tu basi wewe ukaweza kutuma message ya pili, lakini nimeiona kwa nambari hiyo hiyo, unasema unaitwa Sakina.
Yuko sawa. Heshima kwako.
Asante sana Sakina, lakini siku nyingine pia sema Sakina unatuma SMS uko wapi?
Pause.
Yes, yes.
Unapatikana wapi? Tueleze.
Guys, nikoe kwanza. Subiri nikoe kwanza. Nimefurahi.
Umefurahi.
Sakina, nimefurahi.
Ngoja nipokee simu mara moja hapa.
Umepiga hatua.
Halo? Halo? Halo?
Hello?
Habari, habari.
Halo.
Habari ya kwako?
Salama kabisa, habari ya Barmeda?
Barmedas bwana, safi kabisa, kama unavyotuona hapa ndani ya nyumba tumependeza na tuna afya njema na Mungu ametubariki, ametujalia na tunakuletea burudani hapo hapo ulipokuwa umeketi.
Unapiga simu kutokea wapi?
Bamenda aisee, comedy mnatisha bwana, yaani mnatisha sana. Hebu rudie nipo kidogo nione.
Gavana, gavana wape vitu. Gavana, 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 gavana wape vitu.
Ngoja kidogo na labda kama utaishiwa vocha, lakini kama bado unayo ni mruhusu kidogo unaye akupe cha kwake ambacho hujakiona pia hapo kuburudike kabisa.
Ngoja.
Unasemaje?
Ngoja kwanza, unajua kitu kimoja sasa hivi wanaume, baadhi ya wanaume wameanza kutoa masharti ya nguo za kufuliwa. Nguo zote ambazo hazina mifuko ndo hazitakiwi, zinatakiwa kufuliwa, ambazo hazina mifuko.
Kufuliwa.
Zenye mifuko wanawake hawatakiwi kufua. Huu mwezi unaujua? Mwezi wa 12, mwezi wa lawama.
Mwezi wa lawama huu.
Tukutane mwezi wa pili ndo tunaanzia hapo. Ila nguo zote ambazo hazina mifuko fueni.
Yeah, naitwa MC nani?
Governor,
MC
Gavana.
governor, yeah.
Governor, MC Governor. Yes, mimi naomba nikwambie tu kwamba napenda sana wewe unapokuwa unatazama hii show na pia nafurahi sana unapoweza kupiga simu na kusema machache ambayo ulionayo au mengi lakini unayasummarize. Naomba basi kwa sababu hii nimefanya ghafla tu leo, yani sijui niseme suddenly, sijui yani nime surprise
Surprise. It's surprise kwa mashabiki wetu.
Yeah, surprise.
kidogo. Alafu hata kama unajua Kiswahili, surprise lazima uliseme tu surprise.
Tu.
Hauwezi ukasema eti unamwambia mpenzi wako, mpenzi suma mfuata ambaye baby nakupa surprise. Lazima ulitumie kwa Kiingereza. Hata kama ni mjuzi wa Kiswahili haliingii.
Kwa Kiswahili haingii. Kwamba nimekushtukiza.
Eti unakuja baby nakupa mshangao.
Atakushangaa.
Atakushangaa kweli.
Lazima akushangae.
Yes, wewe inasema naitwa Angel niko Nyakato. Kweli napenda kipindi chenu. Da. Muendelee kutuburudisha hivyo hivyo. Thank you very much for sending out this message.
Na weka hapo hapo. Endelea kutazama BTV.
No, I like you very much if not very carefully. Napenda sana unapotuma ujumbe, napenda sana kwa ujumbe mtamu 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 kama huu. Yes.
Unajua
Huyo ngoja.
Governor, tuanze na governor kwanza.
naam.
Nitakuja kwako. Una nini cha kuambia mashabiki wa BOC kabla hata sijamtupia mzigo na yasemea kwake, alafu mimi nifanye bye?
Cha kuambia kwanza. Sasa hivi kila mmoja analalamika. Rais kaingia. Kabadilisha kila kitu juu chini, kila kitu. Unaona mzee mmoja analalamika, kila kitu, mafuta, bei, mafuta ya gari, bei. Nikamwambia mzee, samahani. Gari lako liko wapi? Umepaki sehemu gani? Lakini sina gari. Lakini kwa nini? Una gari unalalamika mafuta yamepanda, inakuhusu? Unatumia kupikia?
Yeah, nakuja kwako. Nakuja kwako. Nimesema nakutupia mzigo wewe. Wewe niambie, wewe na una nini cha kuja?
Ngoja kwanza.
Umecheka sana.
Tengua kauli yako. Unatupia mzigo gani? Mzigo unatupia ni mzigo gani kwanza?
Mzigo gani
Yes, yes, Wazanzibari.
Unatupia zigo? Sawa ya shekhe, huyu anasema anatupia zigo.
Anyi Wazanzibari, mwezi
Mtoto wa Kizanzibari mimi.
Wataka kula zigo? Mjomba, wataka kula zigo?
Anatupia zigo ili nile zigo.
Mimi sio AT.
Wasikia mtazamaji, huyu ngoja kwanza.
AT ndo anaogopa kuolewa.
Ngoja kwanza.
Akaimba kabisa, naogopa kuolewa. Mimi kuolewa Luksa. Wewe kama ukitaka kunioa mali yangu ni pumzi yako. Ikate pumzi, ukishakufa unifate.
Sikia malali. Jamani, huyu
Kufa tena. Ulikuwa unalia sio muda.
Aya, sema nakupa dakika 0. Sema ya kwako kidogo na mtazamaji.
ya kwangu ndo anasema, kwa ni nyamaze.
Yes.
Ndo nasema, sio niseme nifichue siri.
Aya, aya.
Jana alifumwa jana anabanduliwa huyu. Huyu jana huyu usiku anabanduliwa kalia Big G.
Nini? Big G. Anasema Abamenda munatisha vichekesho bara rudi B simu. Oh, huyo. Asante sana kwa kutuma ujumbe huu. Mimi nasema usikose pia kuangalia kipindi hiki kesho Jumapili, kwa sababu kipindi hiki kipo
Oi, oi. Aswa.
Je, pili.
kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili hapa hapa BTV, ya na kipindi kinakwenda kwa jina la BOC saa 12 kamili na mpaka saa 1. Tumebadilisha kidogo kwa sababu sasa hivi tunatangulia zaidi zaidi zaidi, kwa sababu tumepiga hatua, wengine wanafuata.
Wengine wanafuata kama
Mimi
Aha.
mkia.
nakwambia usiangalie TV nyingine kabisa, angalia BTV kwa sababu ndio TV iliyo bora kabisa na kipindi kilicho bora kabisa ni BOC, yani Best of Comedian,
Kama mkia tena wajanja.
Vipindi vyote bora.
kiletwa kwenu na mimi Malale aka No Mino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi, pamoja na wenzangu. Kabla sijaaga vizuri, aisema naitwa Adija, natoka Kisesa Mwanza studio Mkopoa.
Kimeletwa na wote.
Asante kwa burudani kutuburudisha, hongereni sana, mnatisha. Thank you very much. Huyu anasema oi, mnatisha sana jamani, asanteni sana, tukutane kesho.
Thank you Adija.
Malale anasema bye bye, good night, I love you
Ciao, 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 ciao. Thank
Ciao.
all.
you. Ciao.
Ciao Adija, kesho tazama tena.
Halo, halo.
Mchuzi wa bamia.
Moja,
Sasa mzee mtisha sana.
Sawa.
mbili.
Kikweli watu
Hawa wakina Angel wanatakiwa wanawachukua wanakuwa marafiki, baadaye unaweza kuchat nao mpaka kwenye simu kama marafiki tu.
hapana, usifanye hivyo.
Sio kihivyo, yani simaanishi hivyo. Yaani nachukua mimi nikichukua namba kwa mfano kuja kuandaa group la fans wako kwenye kipindi. Sawa?
Sio leo sasa, ukishajua mhudhuriaji mzuri.
Mimi na rekodi leo pale simu za watu wote, nakuwa na rekodi SMS. Kwa mfano kama huyu hapa katuma mbaya, wewe kuniona nilivyoisoma. Hii hapa Kisesa Mwanza. Natisha huyu hapa anasema Abamenda munatisha vichekesho bara Rudibi simuoni.
Ah, huyu Rudi B au yuko sawa, Rudi B, yani Rudi B yule dogo yule kwa Ndingo Flavor.
Ah, okay. Ah, Rudi B simuoni.
Yani Rudi B simuoni
Ah, okay, anajua naye tuko naye. Ah, okay. Ah, ndio maana nilikuwa simu nikawa nimeikata.
yani huyu hajui kuandika. Kwanza kaandika Abamenda.
Abamenda. Ndo
Yani munatisha vichekesho vyenu bara.